Shika.
Mbona buku hii?
Unataka shilingi ngapi?
Pale yani kutoka pale stendi tunabebeaga 3000 kuja kufika hapa.
Wewe kaka, tuheshimiane, mbona karibu tu kufika hapa?
Dada, mbona unadharau? Usingeniuliza kwamba tunaelekea wapi, hapo ndo ningekwambia utaratibu.
Ah, na ungeniambia kwamba hivi hela hapo ni nani?
Wewe pia.
Ah ah.
Wewe mbona unadharau hivyo? Wewe. Wewe dada, mbona sikuelewi?
Kaka, tuheshimiane, nimekwambia mimi sina hela.
Wewe dada. Nigie hela yangu. Oi, brother. Wewe hajanipa hela yangu. Brother.
Vipi? Vipi, shida gani?
Brother, kumbe ni wewe.
Vipi?
Safi. Sasa mimi nimebeba boda boda, kubeba kutoka stendi pale kuja kufika hapa ni 3000. Yaani nimefika ananipa buku.
Sasa blaza, kutoka hapa stand kuja hapa ndugu yangu ni 3000. Si umebebea 1000?
Sio 1000 brother.
Hamna mwanangu, ni 1000 pale bana.
Kwa hiyo mnanipa au?
Ni 1000 kutoka pale kuja hapa. Sio mara moja mimi kuja hapa, ni 1000.
Unauliza mnanipa mnipe?
Hamna mwanangu, ni 1000. Wewe nenda tu 1000 baba.
Sawa, nitajua cha kufanya. Mama Geto, habari ya sasa? Sasa kuna hawa wateja wako sawa? Sijajua wako chumba namba ngapi. Kuna mmoja nimemleta na bodaboda kutoka stendi ya bodaboda, si ndio? Sasa nimefika ananipa 1000 na wakati pale tunabebeaga 3000. Nisaidie basi mama Geto, mimi wanilipe hela yangu niondoke.
Sasa mimi nitakusaidiaje? Mimi kazi yangu nimewekwa hapa ni kuhudumia tu wateja kama nyie mnakuja na wahudumia, sio kazi za mtu binafsi hizo. Hayo ni mtajuana nyie wenyewe.
Ila mwambie hivi, mimi nitakuja nimfanyie kitu ambacho hata kuja kunisahau tena, asubiri, nitajua cha kufanya.
Odi.
Karibu. Ah, Mageto. Niambie vipi?
Yaani nimekuja kukuambia na hizi huyu bodaboda kuna kitu anataka kufanya sio kizuri, kwa sababu alivyoondoka hapa ametamka maneno, anasema kuwa ngoja utaona. Kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa uwe makini sana.
Basi. Sasa shukrani kwanza kwa taarifa. Ila haina shida. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Ila uwe mwangalifu.
Asante kwa taarifa. Haya.
Sasa Shemu, hodi.
Karibu shemeji.
Habari Shemu?
Safi shemeji.
Safi, yani hata kwenye bodaboda sishuki, njoo hapa. Unasikia? Naomba upande pale boda tuondoke, sawa? Mume wako ameniita nije nikuchukue ukaona anachokifanya.
Twende wapi tena?
Naomba upande tu.
Na hela ya boda nani sasa naenda kulipa?
Wewe usiwaze hela ya boda, mimi huwa niko tayari kupoteza hata 300,000 kwenye vitu kama hivi. Panda tuondoke.
Ila wewe. Haya, twende shemeji.
Mjumbe, sikia. Huyu mzee Madata huyu.
Mzee Madata huyu. Niambie.
Yaani anavyowapotosha wanakijiji. Yaani sivyo kabisa.
Kivipi tena?
Haiwezekani. Mimi nikileta hili, yeye analeta hiki. Hivi inakuingia akilini hiyo?
Kivipi tena?
Eh?
Kivipi tena?
Odi.
Karibu.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba jambo.
Jambo.
Karibu kae.
Marahaba. Shikamoo balozi.
Marahaba, ujambo dogo.
Jambo.
Dogo kaa.
Sasa mwenyekiti, mzee kaniagiza ile mzigo wake.
Ah, kale kaanshwe.
Mwenyekiti. Sasa mwenyekiti.
Salama
Kwema, karibu sasa hivi.
Salama kwema.
Kwa mwenyekiti tunaongea kidogo hapa.
Mimi? Haina shaka, haina shida.
Dogo kaa hapa.
Mwenyekiti, vijana wako tunanyanyasika, mabodaboda wanatuchukulia wake zetu.
Boda boda?
Eh.
Yaani unamaanisha boda boda wanachukua wake zenu?
Oa bodaboda nimemfuma na mke wangu loji.
Wako wapi?
Pale kwa Msabato loji pale.
Kwa Msabato.
Eh, twende sasa hivi.
Basi ngoja niongee na mwenzangu hapa.
Fanya haraka basi.
Kwa cha msingi dogo, nenda kumwambia baba yako namletea hela sasa hivi.
Mwenyekiti unachelewa mwenyekiti.
Anakuja. Mjumbe, kuna dili imepatikana. Wewe twende, twende.
Mwenyekiti.
Baba Shimi,
Naam.
hujaacha kodi ya meza ndani.
Kodi ya meza. Mama Shimi unakuja sasa hivi. Masuala yatakuwa safi kabisa. Amini hivyo.
Haya, wai mama.
Sawa. Yanakuja. Ngoja mimi.
Nyie malaya nyie, tokeni nje, njooni hapa.
Na hela yangu mtailipa na mtaiongeza.
Wewe nakwambia njoo hapa, malaya mkubwa wewe.
Yaani dada nahisi tumechelewa kidogo tu, lakini walikuwa humu humu na kitanda walikuwa hichi. Kwa sababu itakuwa ndio nakwambia tumechelewa kidogo tu na mwanamke nimemleta mwenyewe.
Sawa.
Fungua.
Wafungua basi huko ndani.
Fungua.
Kuna nini? Sasa mwanamke
Ndio hichi hapa. Ndio hiki. Basi.
kuna nini?
Wafungua huko. Fungua. Fungua. Fungua mlango.
Kuna nini ndo nakuuliza kuna nini?
Fungua mlango.
Mbona sielewi?
Mke wangu hapa.
Wewe tulia. Tulia.
Mke wangu na jamaa loji.
Aha.
Mnafanya nini humu? Wahamisho wote.
Tulia, tulia, tulia.
Tulia, tulia. Yupo
Serikali ipo. Tulia.
Mke wangu.
serikali ipo. Tuko pamoja.
Tulia, tulia.
Mke wangu.
Tulia.
Tulizana, tuliza.
Siku zote naona
Tuliza bori. Mimi kama mwenyekiti siko tayari kuendelea kuona uzinifu unaendelea ndani ya kijiji changu. Hiyo sitaki.
Na hiyo ni kweli.
Kijana, sogea hapa, sogea. Kijana, hebu kaa, kaa.
Mimi nimefanyeje?
Sitaki. Kijana unaitwa nani?
Kinachoendelea ni nini?
Naitwa Lambo Matondo Mihojo Mbiso Kakula.
Okay.
Lambo Matondo Mihojo Mbiso Kakula.
Taja moja moja.
Lambo
Lambo,
Mihojo
Mihojo, Matondo, Mbiso, Kakula.
Matondo Mbiso Kakula.
Una miaka mingapi?
Hivi na miaka 20.
Miaka 20. Unatokea wapi?
Natokea Kabale.
Kabale.
Ndio.
Kabale wapi?
Buhungukira.
Kabale.
Buhungukira.
Unajishughulisha na nini?
Kwa sasa niko hapa najishughulisha na boda boda.
Boda boda. Tena hawa boda boda.
Mwenyekiti.
Wewe tulia, naomba utulie.
hizi ni dharau kabisa mwenyekiti.
Tulia, tulia.
Tulia, tulia. Wewe tulia.
Lambo, Matondo, Mihojo, Mbiso, Kakula. Unatuhumiwa kwa kosa la kutembea na mke wa mtu.
Mimi.
Wewe huyo huyo.
Ya.
Kwa unabisha.
Huyo.
Unabisha. Hapa ni wapi? Kwa hapa nyumbani kwako?
Oa, tulieni, tulieni.
Mwache, ongea.
Yaani mimi sijafanya naye kitu chochote.
Tulia, wewe.
Hapana.
Mwache, mwache.
Usimpige. Ongea.
Mwache. Sogea.
Yaani mimi ndo kiukweli sijafanya naye.
Sogea, sogea.
Huyu ni shemeji yangu na mheshimu huyu jamaa tunafahamiana.
Sogea, wewe tulia.
Ndugu yako huyo?
Kuongea na mimi niongee.
Ongea.
Huyu nilimfuata aje aone. Huyu nilimletea, alikuwa na mwanamke nilimleta humu.
Nyosha maelezo vizuri. Ongea. Ongea, sitaki.
Nilimleta mwanamke akaja humu, walikuwa humu, nikataka nimfuate mke wake waje aone, kwa sababu walinidhulumia 2000 yangu.
Shilingi ngapi?
2000 walinidhulumia.
2000.
Walinidhulumia 2000 kabisa mwenyekiti. Mwenyekiti walinidhulumia 2000 kabisa.
Nimeshasikia. Wewe unajua adhabu yake ni nini? Adhabu yake ni kutumikia kifungo cha siku 5772 ambayo sawa na miaka 10 au faini ya 3,350,000.
Mwenyekiti. Pesa kubwa hiyo mimi naitoa wapi?
Serikali ndio inayosema. Naomba usikilize.
Ndogo, sheria ni msumeno, tambua hilo. Chagua kimoja.
Mbona sasa kama
Chagua wewe, chagua.
Chagua kimoja. Chagua kimoja.
Hiyo pesa ndefu hiyo sina mwenyekiti.
3,350,000. Chapu haraka sana iwezekanavyo, au kifungo cha siku zilizokuambia miaka 10 ukatumikia kifungo au kifungo cha au vyote kwa pamoja.
Labda sasa mnipunguzie punguzie. Hiyo hela mimi sina kweli mwenyekiti.
Hiyo ni sheria, hiyo ni sheria.
Hiyo ni sheria na sheria siku zote haipingwi.
Ushawahi? Ya.
Sawa dogo? Unatuelewa?
Mwenyekiti anawaigizia huyo, anawaigizia huyo.
Kijana, changamka, changamka.
Lakini na wewe dada, si useme ukweli. Yaani mimi kwani nimefanya nini?
Ukweli gani?
Sikia.
Hapa roji.
Kama hutaki kesi iende mahakamani ambayo adhabu yake ni kunyongwa, ni kifo.
Na niko tayari kutoa hiyo hela.
Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari? Sawa. Vizuri, vyema sana. Vijana kama hao tunataka sasa. Dondosha saini hapo.
Naogopa.
Dondosha saini. Wewe na wewe, naomba nisubirini hapo nje.
Wewe, tuondoke, kesi yako bado, tunaenda kumalizana nyumbani.
Haya, haina shida mwenyekiti.
Taratibu sasa.
Alafu mwenyekiti dharau huyu.
Wewe usimpige. Usimpige. Aha, una chochote hapo? Angalia, angalia. Hata 50,000 ndo napunguza deni hivyo.
Aise. Lakini huu mdomo umeniponza. Yaani 2000 imenigharimu. Huu umbea huu mdomo.